Bamayo na bababa mlemhala jakono halimwa hihinyala kihi kuti kihi ndala yinga hamoto kineho nene sisi mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Naitwa Askofu Mwanamapinduzi, nimetokea Dar es Salaam, lakini kwetu ni Itilima aho. Ndugu zangu, nimepewa dakika 5 za kuongea machache. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kila tulikopita watu wote wamechoka, huwezi kutambua mzee na kijana ni yupi, na hii ni kwa sababu ya CCM. Niseme tu wazi kwamba ninyi nasikia mna ugomvi na Mama Samia. Ni kweli mna ugomvi naye? Nimekuja kuamua ugomvi huo. Mmegombana naye nini? Huyu mama Mzanzibari mmegombana naye nini? Eh? Maisha magumu, si ndio hivyo? Kwa hiyo mna ugomvi naye, sio? Na umaliza lini? Umalizeni ugomvi huo mwaka huu kwenye uchaguzi na mwaka ujao umemalize. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Rehoboamu. Alikuwa mtawala baada ya Sulemani. Yule Rehoboamu alikabidhiwa nchi nzima na baba yake Sulemani. Wanakijiji wakamwambia, tupunguzie kongwa, tupunguzie ugumu wa maisha, badilisha, punguza tozo, ondoa kodi za hovyo hovyo, tuletee pembejeo. Walipomwambia wananchi hivyo, yeye akaenda kuwauliza wazee. Wazee wakamwambia wasikilize wananchi. Sasa akaona wazee kana kwamba wamemdanganya, akaenda kwa vijana wahuni. Vijana wakamwambia usiwasikilize wananchi, kawaambie kidole changu ni kinene kuliko cha baba yangu, mimi nitawapiga kwa mjeledi, sio kwa mti tena. Sasa wale wananchi walivyoambiwa hivyo, waliomba kupunguzwa maisha ya marahisi, maisha yakawa magumu zaidi. Wananchi wakasema hatukutaki, wakamkataa. Na wananchi walipomkataa, na Mungu akamkataa, kwa sababu Mungu anaheshimu sana sauti za watu, na sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Na ninyi mkiamua, mmeamua. Uongo kweli? Safari hii niwaombe kitu kimoja, muungane, mkatae aliyekataliwa na Mungu. Nawaambia mimi kama askofu, Mama Samia Suluhu Hassan amekataliwa na Mungu. Na hii taifa imfikie. Kama Mungu wa mbinguni amemkataa asiwe mkuu wa watu wake, wewe Mkalama unalazimisha nini? Mungu amemkataa. Wangapi wanampenda Mungu? Wangapi wanamsikiliza Mungu? Sasa mimi nawaambia Mungu amemkataa na nyie mkataeni. Sasa akilazimisha tufanyeje? Niwape mbinu sasa hapo. Mungu amemkataa, akilazimisha tufanyeje? Anaweza kulazimisha kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, anauza rasilimali za Watanganyika, anauza mbuga zetu za wanyama, anauza misitu yetu. Msikie habari ya bandari aliuza, si mnakumbuka? Akauza za Tanganyika, za Zanzibar hakuuza, si mnakumbuka? Sasa tunauliza, umeuza shilingi ngapi? Na hizo hizo umepeleka kwenye nini? Sasa ukienda kwenye elimu mambo hovyo, sio? Kwenye afya mambo hovyo, barabara mambo hovyo, maisha yenu nyinyi wenyewe mambo hovyo. Anapeleka hela wapi?
Ndio hilo jibu sasa.
Magufuli aliwahi kukuta mkataba mmoja ambao Kikwete aliingia wa bandari moja ya kule Bagamoyo. Akausoma mkataba ule unasema kwamba tutajenga sisi wenyewe kwa gharama zetu wenyewe, mtupe tu eneo.
Lakini tumiliki hiyo bandari miaka 99. Akasema kwa mkataba huu, atakayekubali mkataba huu lazima awe kichaa. Sasa mama kaja, yeye sio bandari moja tena zilizojengwa, amekabidhi bandari 54 za Tanganyika, akaacha 4 tu za Zanzibar. Na ameziuza kwa shilingi ngapi hatuambiwi, kwa muda gani hatuambiwi. Sasa anachokipanga ni kwamba hizo hela alizouza bandari zetu, misitu yetu, amepanga kuja kuwahonga. Mnahongeka? Nauliza, mnahongeka muongeki? Ameshaanza kuhonga. Ameanza kuleta pikipiki huku hamjaziona. Mmeziona pikipiki zile? Zimeandikwa SSH, si ndio hivyo? Yaani Samia Suluhu Hassan. Hizo pikipiki sio za serikali. Hizo pikipiki za Mama Samia. Mama Samia, umetoa wapi hela za kugawa pikipiki ya mahali? Sasa hivi anasema kuna mikopo ya kina mama. Mmesikia mjasikia? Mnahongwa, mnahongwa hivyo. Wanaume mwe macho, mtavunjiwa ndoa hivi hivi. Mwe macho, mtavunjiwa ndoa hivi hivi. Mke wako anahongwa na mama fulani, anapata hela, anaenda kuhemea, na kuhemea lazima ondoke saa 10 ya usiku. Mtazaa saa ngapi? Kwa hela zinakuja pole pole. Hela zinakuja hizo hela, anasema Mungu alishamkataa, anaamini eti kwa nguvu ya hela atashinda. Mimi nawaambia ukweli, ametuuza. Sema Mwaipaya wanakata ndio wameanza hivi hivi tena. Nawaambia hivi, wanachokifanya wao, ameuza bandari zetu, ameuza mbuga zetu za wanyama zaidi ya hekari milioni 9, sawa, ili aje kuwahonga kanga, awahonge. Na sasa mikopo sio mikopo ile, ndio mnapewa hela hivyo, unaelewa? Tena wahonga wanawake, halafu anahonga mapikipiki, analeta na matrekta. Hayo sio ya hata sio ya CCM, ni ya kwake tu, na majiko ya gesi, ni hivyo? Kumbe mnayajua. Sasa huyu mhongaji anataka kuwafanyaje? Yaani anahonga, anataka kuwafanyaje? Mkimpa miaka mingine 5 mtanyongwa, mtaisha. Watauza mpaka mashamba, mtakosa sehemu ya kulimia. Jambo la pili, watatumia polisi na tume ya uchaguzi. Sikiza kwa makini. Jambo la pili, wakishindwa kukuwahonga, wanatumia polisi na tume ya uchaguzi. Mnasikia hapo wamesema tume huru ya uchaguzi, umesikia? Huo unawaambia uhuru huo sio uhuru wenyewe unaofahamu wewe. Ni uhuru kwenye kuiba. Wewe uhuru kuchomoa kura yako. Wewe uhuru kumpigisha mtu yeyote yule. Nawaambia safari hii sio hivyo. Unaweza kukosea njia wakati wa kwenda, lakini unaweza kukosea njia wakati wa kurudi, sio hivyo? Mmeshaifahamu njia. Walichokifanya 2019 hakitajirudia, si hivyo? Walichofanya 2020 jirudia. Tulikosea kwa wakati wa kwenda, kurudi tumeshaijua njia. Wangapi nyumbani mna majembe? Nyosha mkono juu wenye majembe. Hapo kuna majembe. Wangapi mna visu nyumbani? Kwa ajili ya mambo mbalimbali, nasema tu visu. Wangapi nyumbani mna shoka? Wangapi nyumbani una panga? Nawe ya kutosha hapo, sio? Sasa mimi nawaambia hivi, kama kupitia polisi, polisi nawaambia msamaha. Najua safari mmeokoka, ndio maana mko watulivu hapa, lakini msirudie dhambi yenu hiyo. Kama wakirudia tena uchaguzi ili wapitishe wanayotaka wao, haki ya Mungu, safari hii hayo majembe yatakuwa na matumizi mengine. Watu wa nani? Na nyinyi mnafanyaje? Na nyinyi mna wanani? Nawaombea kwa Mungu, Mungu awabariki.